Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka Waislamu nchini kujitolea kwa hali na mali kuzisaidia taasisi ya dini ya Kiislamu ili kutatua changamoto zinazozikabili taasisi mbalimbali nchini. Tupate taarifa zaidi.
Kwamba niko hapa kwa ajili ya kumwakilisha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaj Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah ameeleza hayo wakati akimwakilisha Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kilele cha sherehe za Tanzania Muslim Teachers Association Day zilizofanyika katika viwanja vya Madrasat Shamsia iliyopo Tanga. Ameeleza kuwa kutatua changamoto zinazozikabili taasisi zinazosimamia dini ya Waislamu siyo jukumu la mtu mmoja mmoja, bali inahitaji nguvu za pamoja na mashirikiano miongoni mwa Waislamu kwa lengo la kuwajengea vijana mustakabali mwema wa maisha yao ya baadaye.
Wito wangu kwa Waislamu wote tuliopo hapa na wote wanaotuona na kutusikia popote walipo duniani, kila mmoja akusudie kujielekeza katika kupunguza changamoto hizo kwa kadri ya uwezo aliotunukiwa na Mwenyezi Mungu.
Alifafanua kwamba juhudi hizo za walimu zimeweza kuzaa matunda kutokana na vijana wa madrasa kuwa na uwezo mzuri wa kufafanua masala mbalimbali yanayoshikamana na dini ya Uislamu.
Hii ni juhudi kubwa iliyofanywa na walimu wetu. Hivyo ninaposikia kuna changamoto ya gharama za uendeshaji, walimu ni sehemu ya uendeshaji huo. Kwa mantiki hiyo, ni jukumu letu sote kutafuta utatuzi wa changamoto zinazotukabili ili walimu wetu waweze kumudu vizuri kusomesha na kuendesha maisha yao.
Katika sherehe hizo, makamu wa pili wa rais aliambatana na mkewe Mama Sharifa Omar Khalfan na kuwajumuisha viongozi kutoka maeneo mbalimbali ya Tanzania. Naye Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali amewakumbusha waumini waliohudhuria katika kilele cha sherehe hizo kuenzi na kuendelea kumwombea dua muasisi wa taasisi hiyo Almarhum Sheikh Mohamed Ayub kutokana na jambo jema aliloliasisi akishirikiana na wenzake, jambo ambalo limesaidia kuhuisha imani za waumini. Sheikh Abubakar Zubeir aliwakumbusha waumini kuendelea kuchukua tahadhari pamoja na kufuata maelekezo yanayotolewa na wataalamu wa afya juu ya kujikinga na maradhi ya COVID-19 ambayo yamekuwa tishio ulimwenguni kote.
Tukasema katika jumla ya mambo ambayo sheria ya Uislamu imeeleza ni hifdhu siha. Hifdhu siha, kuilinda afya. Kulinda afya ni wajibu. Kuilinda afya yako ni wajibu. Unaweza kusema mimi ndio mtegemea Mungu, ndio hakuna chochote bwana. Mwenye tawakkal Allah, Mungu kasema fa huwa hasbu. Mungu kasema sehemu nyingi, wewe hujajua. Mungu kasema sehemu nyingi, amesema man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Sababu yake nini mpaka amesema?
Tanzania Muslim Teachers Association TAMTA imetimiza miaka 64 tangu ilipoanzishwa mnamo mwaka 1957. Mapema makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alipokea maandamano ya amani yaliyowashirikisha waumini kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania. Nikiripoti kutoka Tanga, Rashida Abdi, ofisi ya makamu wa pili wa rais.